Yes, shalom, good morning. God bless you. Kuna siri moja ambayo kama familia nyingi ikiielewa na ikiweza kuifanyia activations hii siri tutaona mafanikio ya kiungu ya kiflow kwenye familia nyingi. Maandiko anasema tazama ilivyo vema ndugu wanapokaa pamoja kwa umoja. Maandiko anasema is where the God commanded the blessings. Manake kuna baraka ambazo Mungu ameziamuru zije kwenye umoja, na hapa linazungumziwa swala la ndugu, I mean family. Lakini pia maandiko anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Familia nyingi haielewi siri hii. Kuna baraka nyingi ambazo zinaweza zikapatikana kwenye familia, especially pale ambapo labda tuseme kwamba baba ameoa, ana watoto, ana mke, ana wafanyakazi ambao wako nyumbani kwake. Kabla huyu baba hajatoka kwenda kazini kwake, wangejua siri hii, wakamleta huyu mwanaume akapiga magoti and the whole family, I mean watoto wake, mume wake na wale watu wa nyumbani kwake wote wakamwombea, wakaomba mafanikio, wakatamka baraka kwake. Huyu mtu akienda nje kutafuta siku hiyo atafanikiwa sana. The same same kwa mama. Mama akapiga magoti, familia nzima ikaja, ikamzunguka, ikaomba, ikatamka baraka juu yake. Huyu mama atafanikiwa sana. The same same tuseme labda sisi ni ndugu kwenye familia yetu tuko watu sita, alafu kuna ndugu yetu mmoja ana shida. Sisi tukaamua kama familia kwamba let us pray and fast kwa ajili yake. Nataka nikuhakikishie maombi yenu yanaweza kumsaidia sana. Labda tuseme kuna ndugu yenu kwenye familia mmoja ni mgonjwa, ana tatizo, ana shida ya ajira, ana shida ya kiuchumi. Nyie kama familia mkapatana, mkamwombea, akaja akapiga magoti, mkamwombea, kuna breakthrough sana, kuna breakthrough kubwa sana inaweza ikapatikana kwa ajili yake. Wakati mwingine mnaweza msimpate, kuna uwezekano baba hayupo, mama hayupo, huyo ndugu mnayetaka kumwombea hayupo. Take his picture, chukua picture yake, take his nguo, chukua moja kati ya nguo yake iweke chini, ombeni kama familia, kutakuwa na breakthrough kubwa sana. Wakati mwingine nilimshauri dada mmoja, akasema Bishop, biashara yangu haifanyi vizuri, mambo yangu hayaendi vizuri pale ofisini, ile ofisi ni kama ninafunga. Roho akaweka neno hili ninalokushauri leo. Nikamwambia chukua familia yako, beba mume wako, beba wale watu wa nyumbani kwako wote, wapeleke pale ofisini asubuhi na mapema, pigeni magoti, ombeni pale. Watu wa Mungu, huwezi ukaamini kwamba the same same day aliyoibeba ile familia yake, mume wake, watoto wake, wale wafanyakazi wake, akawapeleka pale kwenye biashara yake, wakaomba hapo hiyo siku. Siku hiyo aliuza kuliko unavyofikiri. Kuna breakthrough kubwa sana inapatikana. Watu wa Mungu, kuna breakthrough kubwa sana inapatikana pale ambapo mnaweza mkaomba kama familia kwa umoja, mkiombea jambo fulani. Na weza nika recall zamani wakati nikiwa na tatizo fulani, kuna shida ilikuwa inanisumbua zamani, on that time bado sijaokoka. Wakati naenda kukabiliana na lile tatizo, my whole family, baba, mama, ndugu zangu wa kike, wa kiume, mashangazi na wajomba wakaja pale, wakaniambia piga magoti, wakanizunguka, wakaniombea. Watu wa Mungu, I can feel that prayer. Machozi yakanibubujika, wakaomba, wakalia, and nataka nikuhakikishie the same same month lile tatizo likaondoka. Kuna kesi nyingine tena nakumbuka ambayo ilitokea nikiwa mtumishi hivi hivi. Kulitokea msiba nyumbani, was last year, kulitokea msiba nyumbani, tukafanya ule msiba tukamaliza. Baada ya ule msiba kesho yake kukawa kuna matanga. Kwa hiyo matanga ni watu, ndugu wote wa ukoo wanakaa, tukajadili yale tuliweza kuyajadili, tukamaliza matanga. Wakati tunamaliza, Roho akaweka ndani yangu akaniambia, njia pekee ya kuipata hii familia kubwa hivi ni leo. Roho Mtakatifu akaanza kunifunulia matatizo yaliyo kwenye ule ukoo wetu.
Nikawafunulia kwa dakika 2 tu matatizo yaliyo kwenye ile familia yetu. Then Roho akaniambia waongoze sala ya toba. Watu wa Mungu, men's and women's, wanaume na wanawake, vijana na mabinti wa ukoo wetu, tulijikuta kama lisali moja na nusu, kila mmoja anaomba kwa kububujika, kila mmoja analia juu ya matatizo ya ulevi yaliyokuwepo, matatizo mengine yaliyokuwepo. Watu wa Mungu, ninaona yale matatizo tuliyoyaombea kama familia, mengine yameanza kuondoka. Kuna siri kubwa sana kama mtaweza kukaa na kuomba. Wakati mwingine wanawake wanazunguka huku na huku na huku, wanaomba kwa ajili ya waume zao na nini na nini. Wakati mwingine ukikaa kama familia ukamwombea huyo mwanaume, ukachukua watoto wako wote mkapiga magoti, ukachukua nguo yake, ukachukua picha yake, ukamwombea, he can change. Hiyo nguvu inayopatikana hapo ni kubwa sana. Sidharau kwamba usiende kwa wachungaji kwenda kuombewa, lakini kuna nguvu pia unaweza ukaizalisha wewe ikamsaidia huyo mtu. Yale matatizo ya kifamilia, mtu wa kwanza wa kuyamaliza ni sisi wanafamilia, kama tutajua siri hii ya kuomba. Maandiko yanasema, nami nikapita katikati yao nikimtafuta mtu wa kutengeneza boma. Mungu anatafuta katikati yetu, sisi ndio tunapaswa. Hiyo kuna nguvu inapatikana, inazalishwa ndani yetu ya kuondoa yale matatizo tunayoyaona sisi wenyewe. Nataka nikuhakikishie, ukiweza, kama anaamini huyo mtu, anaamini ni mume wako, ni mke wako, ni dada yako, anaamini, tengenezeni kikao cha familia kidogo, kaeni chini muombe. Ni mmoja kati ya watoto wako mmoja ana shida, kaeni kikao cha familia muombeeni. Kuna nguvu kubwa sana itazalishwa hapo na breakthrough kubwa sana itatokea wakati mtaweza kuomba ninyi kama familia. Shetani analielewa hili, na kwa familia nyingi za Kiafrika akaondoa ule umoja. Kila familia, kila mtu anasimama kivyake. Ukiangalia dada yuko kivyake, ukiangalia kaka yuko kivyake, huyu yuko kivyake, watoto hawa wako kivyao, kila mtu anasimama kivyake vyake. Hakuna mtu ana muda na maisha ya mwenzake na maisha ya ndugu na ndugu mwingine. Ni kwa sababu shetani anaelewa kama tukiweza kukaa kwenye unity, especially kwenye maombi, kuna blessings ambazo Mungu anazicommand zinaachiliwa pale ambapo watu wataombeana, ndugu wataombeana. Shalom, Mungu akubariki sana. Anza kupractice hili kwako. God bless you, nisaidie kushare, utambariki pia mtu mmoja. Kama uko Dar es Salaam pia usisahau Jumatano hii tutakutana hapa Mbezi Beach Goigi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku. Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall, saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku. Tutakuwa na maombi. Njoo kuomba, sio kwa ajili ya deliverance. Njoo ombea yale mambo yako, njoo tusikilize Roho anataka tuombee nini. Nilishasema wakati mwingine kuna namna ambavyo unaweza ukaonyeshwa kuhusu maombi alafu wewe mwenyewe ukafurahia maombi. Wote wa Dar es Salaam tukutane Jumatano jioni. Shalom, God bless you, uwe na siku njema. Shalom.